Wewe ni mtu mzima, nimekupatia mic ujibu swali. Small question, wapi Yesu kaingia kanisa? Short and clear. Wewe kama ni mwalimu ungetoa andiko kama hii 4:16 Luka kama hiyo. Kama wewe ni mwanaume ungetoa kama hiyo ambayo iko wazi kabisa. Tuende mwalimu.
Akaenda Nazareti,
Kwa mfano, hauwezi kumwambia mtu hii ni gari, alafu mwambie maana ya gari wakati gari hajawahi kufanyaje? Hajawahi kuiona. Lazima mtu kwanza haone gari alafu mwambie maana ya gari. Gari yenyewe hatuioni, utatuambiaje maana yake? Kanisa yenyewe katika Biblia hakuna, utatuambia maana yake? We vipi wewe? Ushindwe katika jina langu. Soma andiko.
akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake.
Ehe. Ndio. Ehe. Rudia tena.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Nani huyo? Yesu.
Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake.
Ehe. Ehe. Akafanyaje? Mpatie wa bluu aliyosema Yesu kaingia kanisani. Kaka. Kijana sema bismi lahi rahman rahim.
Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullahi.
Nakubali kwa roho
Nakubali kwa roho
na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu moja tu.
na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana Mola, hapana saa kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na alipolisikiliza kanisa pia, nawe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru.
Maiki ni yako msomaji, kidogo tu. Just a minute. Sisi hapa ni wenye kusikia Kiswahili, tunazungumza Kiswahili na Kiswahili iko wazi. Swali yangu, wapi Yesu kaingia kanisa? Andiko ameitoa inazungumzia liambie. Sijasema wapi unaambiwa liambie. Wapi Yesu kaenda? Hebu mpatie mwenye kusema Yesu kaingia kanisani. Brother, hapa hatuko kubisha. Hapa hakuna mtu Kiswahili hajui. Kiswahili najua vizuri sana. Wewe Kiswahili unajua?
Naelewa.
Asante. Nimeuliza nini?
Swali ni lako, sio langu.
Wapi Yesu kaenda?
Aya sijashika.
Sio wewe.
Eh.
Sijakuuliza wewe.
Yeah.
Swali nimeuliza ili mwalimu huyu ajibu. Nimeuliza wapi Yesu kaenda wapi?
Oh, mwalimu ajibu.
Ehe. Ametoa andiko inasema Yesu kaingia kanisani.
Anataka kupeana jibu lingine.
Eh?
Anapeana jibu lingine.
Ndugu yangu, maneno haya ni Yesu aliyazungumza. Yesu akasema, ndugu yako akikosea, enda mwambie, asipokusikia chukua naye mtu mmoja.
Wewe Joseph. Joseph.
Si niongee alafu endelee.
Joseph, Joseph.
Ambia mtu asipowasikiliza, liambie nini?
Joseph. Joseph.
Liambie nini?
Joseph, Joseph, Joseph.
Liambie nini? Liambie kanisa.
Listen.
Asiposikiliza kanisa, mtu huyo ni pagan.
Unajua unapiga kelele. Unapiga kelele.
Mtu huyo asiyesikiliza kanisa ni pagan.
Unapiga kelele.
Sasa sinaeleza hivi.
Unapiga kelele. Unapiga kelele.
Sasa mbona hutaki nieleze?
Mimi ndio mwenye kuuliza swali. Unafaa kwanza unisikize mwenye kuuliza ndio unijibu nielewe.
Wewe umeuliza swali umeuliza kwa sababu hauelewi kanisa ni nini.
Twende polepole.
Shida yako ndio hiyo.
Ehe. Yaani amerudi pale pale.
Sasa Yesu anakuambia kanisa linasikia.
Amerudi, subiri kidogo. Amerudi pale pale.
Kanisa linasikia.
Nimesema hivi, asitueleze nini maana ya Anarudi hapa, mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo, mpe huyo.
Sasa Wewe mbona upinge maana? Asiyetaka maana, mbona upinge maana?
Ukiona unakuja hapo upatiwi mic. Mpe huyo. Ukiona unakuja hapo upatiwi mic. Wewe ni mtu mzima, nimekupatia mic ujibu swali. Small question, wapi Yesu kaingia kanisa? Short and clear. Wewe kama ni mwalimu ungetoa andiko kama hii 4:16 Luka kama hiyo. Kama wewe ni mwanaume ungetoa kama hiyo ambayo iko wazi kabisa. Twende mwalimu.
Akaenda Nazareti,
Kwa mfano, hauwezi kumwambia mtu hii ni gari alafu mwambie maana ya gari wakati gari hajawahi kufanyaje? Hajawahi kuiona. Lazima mtu kwanza haone gari alafu mwambie maana ya gari. Gari yenyewe hatuioni, utatuambiaje maana yake? Kanisa yenyewe katika Biblia hakuna, utatuambia maana yake? We vipi wewe? Ushindwe katika jina langu. Soma andiko.
akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake.
Ehe. Ndio. Ehe. Rudia tena.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Nani huyo? Yesu.
Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake.
Ehe. Ehe. Akafanyaje? Mpatie wa bluu aliyosema Yesu kaingia kanisani. Kaka, hii andiko umeisikia vizuri?
Ndio.
Siku ya Sabato Yesu akaingia wapi?
Sinagogi.
Asante. Na mimi swali yangu nikauliza, Yesu aliwahi kuingia wapi?
Kanisani.
Sasa naomba andiko kama hii, siku Yesu akaingia kanisa. Mimi yangu sisemi maana ya sinagogi. Yesu siku ya Sabato akaingia sinagogi. Sasa swali, wapi siku ya Jumapili au Jumamosi kaingia kanisa? Iko wazi, iko wapi? Waredi.
Niko na swali.
Eh?
Niko na swali. Kwa hiyo aja umetoa.
Uko na swali?
Sinagogi ni nini?
Haya, uliza.
Sinagogi ni nini?
Eh?
Sinagogi ni nini?
Haya, mpe maiki. Mimi siongezi, walioandika Biblia watueleze maana sinagogi nini?
Sinagogi, mwalimu, ni msikiti wa Wayahudi.
Eh. Mpe maiki. Sinagogi ni nini?
Msikiti wa Yahudi.
Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Mbona haikutayo msikiti hapo?
Eh?
Mbona haikutayo msikiti?
Wewe. Fungua, fungua one. Acha fungua one. Fungua na usome mwenyewe. Mpe asome mwenyewe. Mpe soma, inasemaje?
Kweli.
Nini? Maiki ni mpe maiki. Mokoro
Ya.
inasema sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Kwa hivyo Yesu kaingia wapi?
Msikiti.
Tunataka andiko Yesu kaingia. Sasa nyinyi wa Kristo mtupatie andiko Yesu kaingia. Eh?
Kanisani.
Nyinyi wa Kristo mtupatie andiko Yesu kaingia wapi?
Kanisani.
Leteni. Saa hii tufunge muhadhara. Tunawapatia free chance. Yaani kuanzia leo na serikali sikie, hatuhubiri tena. Wakristo wakitoa andiko Yesu kaenda kanisani, tunafunga muhadhara saa hii. Na hatuhubiri tena. Tunawapatia ofa. Yaani Wakristo mkitoa aya katika Biblia yenu Yesu kaenda kanisa, tunafunga muhadhara saa hii. Twende kwa OCS ama kwa chief tuandikiane agreement, Waislamu hakuna kuhubiri sili tena. Lakini andiko moja tu in your Bible, sio Quran, ndani ya kitabu chenu, wapi Yesu kaenda kanisa? Basi. Yaani mkitoa tunafunga muhadhara. Na hatutafanya muhadhara maisha yetu yote tena kabisa, isilia tufanye. Hata sisi tumechoka tukapumzike. Tufanye biashara ya kuuza mgogo Garissa Lodge na nini, biashara iende. Kama yuko apatiwe mtu yoyote tu. Mtu yoyote tu, andiko moja, Yesu kaenda kanisa. Vipi hali?
Vizuri kabisa.
Mzima. Jina?
Bora.
Unaweza kujibu swali ambaye nimeuliza?
Hata hapa tuko kanisani.
Sijauliza tuko wapi mimi?
Si hata hapa tuko kanisani.
Sijauliza tuko wapi.
Aha.
Si swali yangu. Wapi Yesu kaenda kanisa? Mali niko achana naye.
Mahali Yesu kaenda kanisa.
Katika Biblia.
Kama wacha tuiweke wazi eh? Kama venye unaitaka ikiwa direct ati maandiko Yesu aliingia venye unaitaka wewe hakuna.
Katika Biblia
Venye wewe unaitaka ikiwa direct
kwamba
eh? Ati Yesu aliingia kanisani, lakini kwa Biblia Yesu alijenga kanisa.
katika Biblia, ngoja kidogo, katika Biblia Yesu kanisani hakufanyaje?
Ati
Katika Biblia.
venye unaitaka ikiwa direct hakuna. Venye unataka ikiwa direct.
Waislamu takbir.
Si unataka ikiwa direct?
Allahu Akbar. Haya, patiana mic sasa. Peana mic.
Ngoja.
Uko sawa?
Si ungoje.
So
Sasa
umejibu swali.
mimi sasa ndio niko na mic.
Sasa ni usubiri niangalie kama nimeridhika, sikuridhika, alafu nikupatie time ulize swali yako. Patiana mic huko.
Ngoja kidogo.
Na unakuja kwako.
Si ungoje.
Nini?
Ngoja.
Si umejibu swali?
Ngoja. Si mimi ndio nakuambia ungoje.
Jamani, mimi swali ilikuwa yangu.
Sikiza ndugu yangu.
Na swali umejibu.
Si usikize.
Na mimi nimeridhika. Unaniongeza nini?
Wewe umeuliza swali. Mimi si ndio sasa nauliza, si wewe umeniuliza.
Sasa sio time yako ya kuuliza. Wewe umeingia saa hii. It's not your time. Just wait. Mpe mic huyu.
Oh, sawa.
Sasa si kuepa.
Naona unaepa epa lakini sawa.
Mpe huyo.
Unaepa?
Najua mimi hupenda kwanza kuweka kila kitu wazi. Hapo Wakristo ambao wako hapa hivi, tunaposema Yesu kanisani hakwenda, Wakristo wengi wako kando husema Waislamu wanapenda kutuingilia, unasikia vile wanaongea, lakini mimi hupenda kurusha swali kwao ili ni proof kwamba Muislamu akisema Yesu ni Muislamu ameingia msikitini, kanisa hajui, isionekane kana kwamba sisi tunavutia upande wa kwetu. Nimewapatia 1 2 3 4 5 Wakristo watano, na watatu ni kidogo ni wasomi, hao wawili kidogo siwezi kuwaweka, watatu kidogo wana ufahamu wa Biblia. Yesu mahali kaenda kanisani katika Biblia hakuna, wala haikuandikwa. Wakati Yesu ko duniani kanisa hakuna. Kanisa imekuja duniani miaka 14. Yesu ameenda mbinguni, ndio imekuja duniani na Mtume Paulo. Mwalimu wangu, Imprimato 11:25 Matendo ya Mitume. Hakuna mahali Yesu kaenda kanisa. Yesu ako duniani, kanisa hakuna. Kanisa imekuja juzi na Warumi hapa. Alafu Paulo macho inasema Uislamu Kristo ni wa kwanza kuingia hapa, sisi ni wajuzi. Ushindwe. Juzi tu ndio Rumi Ukristo umekuja. Soma aya wewe.
Matendo ya Mitume 11:25 mwalimu.
11:25. Now.
Inasema mwalimu 25 inasema mwalimu, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Twende. Kisha huyu Sauli ndio Paul. Kabla kuitwa Paul alikuwa akiitwa Sauli, akabadilishwa jina akaitwa Paul, Paul, preaching against universal law. Paulo huyo. Maliza andiko.
Hata alipokwisha kumuona
Hata alipokwisha kumuona,
akamleta Antiokia.
asante.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima.
wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Asante.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo for the first time. Yesu yuko mbinguni for the first time hapo Antiokia. Yesu yuko mbinguni. Yesu hajui kanisa, hajui Ukristo. Naona pastor ananyosha mikono. Leteni kiti kingine, kuna pastor hapa. Kuna mchungaji. Naomba kiti. Wekea mchungaji hapa. Alafu mpatie huyo wa blue, kuna swali ameinua mkono.
Uko na swali moja hapa.
Naam.
Hekalu ni nini? Hekalu.
Hekalo ni msikiti. 11:1 Ufunuo. Mpe huyo.
11
1 Ufunuo.
11.
Moja Ufunuo.
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
Asante. Aha. Aha. Inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu.
na madhabahu na hao
Angalia huko, angalia hapo wewe brother. Maliza taratibu tu, na hao.
wasujuduo humo.
Angalia huko wewe brother, na hao wasujuduo katika hekalu. Mpe mic.
Hakuna pahali wametaja msikiti hapo.
Twende polepole, taratibu taratibu.
Hakuna pahali wametaja msikiti. Ndio. Ndio.
Ukisikia hekalu, hekalu ni moja duniani iliyojengwa na mtume anaitwa Solomon. Do you agree? Unakubali?
How many temples do we have?
Eh?
How many temples do we have?
Temple moja tu iliyojengwa Sulemani in the Bible. Ukisikia hekalu aliyojenga nani?
Na misikiti ni mingapi?
Eh?
Misikiti ni mingapi?
Misikiti ni mingi.
Sasa mbona wasema hivyo?
Twende polepole, twende polepole.
Yeah.
Hii ukisikia hekalu is just a language.
Ehe.
Hekalu ni lugha, kama vile sinagogi ni lugha.
Ehe. Ehe.
Kwa mfano, Wakamba wana lugha yao, wanaita msikiti. Waarabu wana lugha yao, lakini nyumba inakuwa ni moja. Hekalu ni moja iliyojengwa Suleiman ikaitwa hekalu, lakini leo ukifuatilia iko Baitul Muqaddas, msikiti wa Palestina, mpaka leo inaabudiwa na Waislamu.
Haya. Swali lingine.
Let
Wamesema kusujudu.
now
Ukainama hapo. Kwani Mkristo huwa inami? Mkristo hujawahi muona akiinama?
Mkristo wewe unainama,
Kawaida.
wewe
Ndio. Ndio.
4:10 Mathayo, alafu nakuja kwako, mpe huyo 4:10 Mathayo, alafu tuonyeshe yako iko vipi.
Inasema mwalimu 4:10 Mathayo, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Kwa nini imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako?
umwabudu yeye peke yake.
Mpe tuonyeshe. Yesu asema msujudie Mungu. Swali, tuonyeshe vile wewe mfuasi wa Yesu unaposujudu hapo.
Ona. Mjibu, wacha nimjibu. Wacha nimjibu.
Naona jibu.
Wacha nimjibu. Unajua mwenyewe wajikoroga. Wajaribu kunipeleka hivi hivi, nichanganye.
Umesema hivi, ngoja, umesema hivi, kwani ngoja, umeuza kwani Mkristo asujudu?
Wanipeleka hivi hivi. Unajikoroga mwenyewe.
Nikatoa andiko, Yesu asema msujudie Mungu. Wewe mfuasi wa Yesu unasujudu vipi?
Haya, maana ya kusujudu. Maana ya kusujudu.
Mpe huyo, mimi sina shida, nakusaidia. Maana ya kusujudu 34:8 Kutoka. Waislamu takbir. Lazima utuonyeshe leo.
Sijasema usome kitabu, nimesema maana ya kusujudu.
Situmii akili mimi, situmii akili yangu. Mpe huyo. Wewe vipi?
Unaongea nini?
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Hapa si mambo ya ile mapasta kanisani. Unajua maandiko inasema ya kwamba Mungu alipomuumba Adamu hale hapa mrujio hakuna hapa.
Kutoka
Hapa ni ushahidi. Twende, aha. Kutoka 34:8.
34:8 inasema mwalimu, Musa akafanya karaka,
Nini maana ya kusujudu? Musa akafanya karaka. Kiarabu, wewe angalia huku. Kiarabu inaitwa rukuu, Kiswahili kuinama, karaka hivi. Ehe.
Musa akafanya karaka
Hii Kiarabu inaitwa rukuu, Kiswahili kuinama. Ehe.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Musa akainamisha kichwa chake, kichwa hiki, inchi hii, hata inchi.
akasujudu.
Mpe, mpe, mpe. Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa mpaka
Haya, nakuulizaje?
wewe. Kusujudu ni kichwa mpaka oja.
Ni swali.
Kusujudu ni kichwa mpaka wapi?
Nini?
Wewe unafanya hivyo eh?
Ndio. Ndio.
Tuonyeshe hapo, tuonyeshe hapo, tuonyeshe hapo, huyo huyo, tuonyeshe, tuonyeshe, tuonyeshe.
Onesha.
Subiri.
Yesu asema
Onesha.
Wewe nimekupata, wewe ni mbishi.
Nawafundisha.
Wewe onesha.
Wewe umeniuliza swali.
Mbishi. Yeah.
Nini maana ya kusujudu? Nimebisha ama nimetoa ushahidi?
Sawa, nimekubali.
Wewe nionyeshe unasujudu namna gani kama wewe sio mbishi. Tuonyeshe kama wewe sio mbishi.
Sikiza, namsujudia Mungu wangu.
Kama wewe sio na tuonyeshe.
Sio kuonesha.
Tuonyeshe vile wasujudu.
Siwezi sujudu mbele ya binadamu.
Allahu Akbar.
Huyo. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu raha sio raha.
Raha.
Raha sio raha.
Raha.
Yaani Wakristo hamwezi kutetea na Ukristo wenu. Biblia Ukristo hamwezi mkajitetea nayo. Nenda polepole. Nenda polepole. Kaka ameelewa kusujudu maanake ni kupeleka uso mpaka chini. My brother, angalia, kanisani hivi hamwezi kufanya. Sababu gani? Dada zenu wanavaa miniskirt imefika hapa. Wewe niambie, wewe umekaa hapo, pasta yuko hapa, alafu saa kusujudu imefika, sister amevaa miniskirt mpaka hapa, asujudu, utaona wapi wewe? Utaona Kariobangi. Hapo hakuna ibada mtakuwa mnafanya, mtaharibikiwa. Afadhali sisi wanawake peke yao, wanaume peke yao, ni mnakaa pamoja kama vile hambulo kideri.
Peke yao.
Inna lillahi, haiwezekani. Ni mpaka mvae vizuri, kina mama wavae vizuri ili msujudu. Haiwezekani hiyo. Walai gale wa gale wa. Sasa wapi?
Gala.
Inna lillahi,
Wena.
mtihani walai, mtihani mkubwa, mtihani mkubwa. Haya, na rafiki yangu hapa wamefurahi wenyewe, na kuna pasta ameingia. Yaani leo nimetoa challenge, nimesema hivi, wakitoa aya katika Biblia Yesu kaenda kanisani, tunafunga mkutano leo na hatuhubiri tena. Yaani raha hiyo, hamtasikia kelele ya Waislamu tena, isilii kabisa, tunafunga. Lakini mtoe aya katika Biblia, Yesu kaenda kanisa, si wote wamenyamaza hao, kimya, wote kimya, imeingia baridi, maji imeingia baridi, hakuna. Kama iko leteni aya, Biblia iko hapo, maiko hapo, leteni aya. Waislamu takbir, Waislamu takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Walai raha, Muislamu ukiwa Muislamu, ukiwa na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, sema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Walai uko ndani ya neema, tena neema kubwa sana, neema ya Uislamu. Katika neema zote ambayo iko top 10 ni Uislamu. Wallahi lazim, ukiwa Muislamu sema alhamdulillah, tumshukuru Allah. Ni kitu kikubwa Muislamu amekipata.
Alhamdulillah.
Hawa duniani hawako na akhera wanatafutwa. Ni mtihani mkubwa, na hawa tusiwasahau kuombea dua. Allah subhanahu wa ta'ala wapatie mwongozo, waone haki, awafungulie macho waone haki. Semeni amin.
Amin.
Kwa sababu pia mimi wakati mmoja nilikuwa hivi. Wallahi wakati mmoja pia mimi miaka ya zamani hiyo nilikuwa kama wao. Haujui Mungu ni nani, haujui mtume, hauna chochote. Wewe unaishi tu kama hayawani. Ni mpaka Mwenyezi Mungu akufungulie kifua chako Uislamu, Allah akuteremshie hidayah, uone haki ili uweze kuifuata, sio wewe mwenyewe. Hayo unamwambia, unampigia kelele, lakini hakuelewi. Lakini siku Allah atataka atamuongoza mtakaye katika hawa. Hakuna aliyejua katika historia ya Umar bin Khattab, historia yake katika ujahilia, hakuna mtu angeamini kama Umar atakuja kuwa Muislamu. Hakuna mtu. Ukiwa Muislamu na swali, Umar akikuona anakukata kichwa. Umar wakati wake tu wa ujahilia, yaani ukisikia Umar anapita, unaingia kwa nyumba, unafunga, unajificha. Lakini huyo baada ya mtume kuomba dua, Allah amuongozi. Leo ukisema Umar unasema radhiallahu,
Ano.
Allah amekuwa radhi na yeye, kazi aliyoifanya. Allahu akbar. Kwa hivyo pia hawa ni wachache, hawa ni wadogo, hawa hawafiki ujahilia kama huo. Hawa bado ni wachache, hawa hakuna kitu ambayo wanajua. Hawa ni wala twali ndio hawa, ama sivyo? Hawa ni katika wale waliopotea, hawajijui. Tuombe Mwenyezi Mungu aongoze inshallah. Nilikuwa Mkristo brother kama wewe, wewe ambaye unasema Wakristo wanasujudu.
Mimi nimelelewa kanisani, nikakuwa ndani ya kanisa, nikahudumia kanisa, nikachukua mshahara kanisani, baadaye nikatoka. Na maana kanisa ni shule. Class 1 mpaka class 8 kanisa imelipa. Form 1 mpaka form 4 kanisa imelipa. Nimepelekwa Desa University kusoma Bible, kanisa imelipa. Baadaye nikaruka huku, sasa niko hapa. Pesa ya kanisa inafanya kazi. Waislamu takbiri.
Allahu akbar.
Nasikia uchungu lakini vumilieni, mtafanyaje? Na ni mambo ya Allah, sio mimi ama sivyo Waislamu. Mambo ya Allah. Waislamu naomba inshallah. Leo umeamua kusilimu wewe mwenyewe. Nimemuona hapa juzi alikuwa anauza njugu zake hapa, amekaa amesikiza. Jana alikuwa kwa mhadhara amekaa amesikiza, leo ameamua. Waislamu, saa hii mbingu imefunguliwa. Mtu akisilimu leta istighfar. Allah asema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita nasi yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba.
Nasrullahi wal fath. Yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi innahu kana tawwaba.
Kijana sema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Lahi Rahman Rahim. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullahi.
Nakubali kwa roho
Nakubali kwa roho
na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu moja tu.
na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana Mola, hapana saa kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Tulia hapo hapo na mikrofoni yako. Katika Uislamu kuna majina ya kujuana na majina ya Kiislamu najua pengine unawajua marafiki zako wengine Waislamu, majina ya Kiislamu unayasikia. Naomba uchague jina moja safi la Kiislamu ambalo kitu unasema yes is my name, moja nzuri, nakupa time ya kuichagua. Waislamu takbir! Hebu Waislamu nyoshe mkono hivi.
Allahu akbar.
Haya, tuweke chini. Jina umefikiria jina? Haya, mpatie mic atuambie jina gani amependa. Haya, jina umechagua gani?
Nimechagua Suleiman.
Suleiman. Takbir!
Allahu akbar.
2217 kuwa jina ya Suleiman. Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Kijana huyu Mwenyezi Mungu amuongoze inshallah.
Amin.
Tutaongea na huyu hapa, huyu Muhammad huyu tutazungumza naye inshallah. Tutajua kuhusu kazi yako na nini. Kama huwezi kuondoka kuelekea madrasa, atakuelekeza ni wapi utasoma hapa hapa mahali ambaye ni ya day, kwa sababu mtu akisilimu lazima asome dini. Bila kusoma dini atakuwa unafanya kazi ya bure hapa, zero work. Lakini akisilimu namuelekeza hapa ndio mahali yako kusoma. Akihitaji boarding tutakuja hapa tuambie Waislamu tumpeleke, lakini kama ni deni hapa hapa tutamsaidia inshallah. Haya, mchungaji, habari ya jioni.
Salama.
Asante. Hebu nikumbushe jina rafiki yangu.
Jina ni yale yale tunayaelewa, ni Petero.
Petro.
Yeah.
Karibu sana.
Asanteni.
Asante. Kuna swali nilikuwa nimepatia hawa wanafunzi wangu, tena naita wanafunzi.
Yeah. Yeah.
Macho ine mwanafunzi wangu ingawa hapendi, wote wanafunzi wangu hao. Nikauliza swali kidogo tu.
Yeah.
Wapi Yesu kaenda kanisa ama kaingia kanisani?
Ni sawa.
Kwa sababu mimi Muislamu, Muhammad kwa mujibu wa Qur'an kaenda msikitini.
Aha.
Kwa hivyo mimi mfuasi wa Muhammad lazima nimfuate Muhammad msikitini.
Akwenda msikitini, sio?
Sasa wewe kama Mkristo, ili uende kanisa, wapi Yesu kaenda kanisa ili ujifunze kwake na wewe uende kanisa?
Aha. Yeah. Ni sawa.
Haya.
Kabla jibu naweza ama swali naweza jibu swali lingine. Swali yangu ni moja pale. Asili yake
Na wengine shida sio yeye. Najua anaongozwa na Joseph.
Soma andiko.
Baada ya billahi min shaitani rajim. Utukufu ni wake yeye ambaye alimpeleka mja wake usiku mmoja tu sallallahu alayhi wasallam kutoka msikiti mtukufu
Utukufu ni wake Nabii Muhammadi. Asante. Kutoka msikiti mtukufu wa Maka
wa Makka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas Palestine
wa wapi? Baitul Muqaddas, Palestina. Swali sasa, mtume msikiti kaingia, aya ndiyo hiyo. My question is, wapi Yesu kaenda?
kanisani.
Nataka aya.
Haleluya.
Majibu vile nimekuambia, hiyo ukiapa unaapa hiyo, na nilikuambia kwangu nimetitisha. Wewe ukituuliza swali mara mingi hata unatupea jibu, ukitujibu na hiyo Biblia, mimi Mkristo nasoma, lakini mimi nikikujibu na Qurani inakuwa kitu kingine. Soma 40:22 Qurani, kama hamuna hiyo tuende kitu kingine.
Aya. Waislamu naomba aya isomwe, lakini swali ieleweke, ni wapi Yesu kaenda?
Kanisani.
Aya, soma aya.
Shida sio hiyo.
Naomba aya isomwe, asiseme sisi Waislamu tunaficha Qur'ani imesema Yesu kaenda kanisa. Naomba siseme tumeficha, wache isomwe. Soma aya mwalimu.
Ngoja confirm.
Ngapi ngapi imesema? Aya, aha.
Baada ya billahi min shaitani rajim.
Naam.
Wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lao kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za watawa na makanisa na masinagogi na misikiti ambamo ndani yake jina la Mwenyezi Mungu linatajwa kwa wingi.
Aha. Naam. Asante. Kwa wengine. Aha. Ingefunjwa. Aha. Asante. Aha. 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 Hey. Tulia mwalimu, haki ni yako. Hapa imetajwa kanisa, imetajwa sinagogi, imetajwa na msikiti. Swali yangu sio hiyo. Wapi Yesu kaenda kanisa? Ndio swali hiyo. Waislamu takbir. Unajua ni kwa nini hawa jamaa wanakimbia? Waislamu nataka niwapatie siri. Unajua ni kwa nini Wakristo wanakimbia kuhusu kanisa? 2:11 Ufunuo. Hiyo ndio ambayo mnakimbia, naomba isomwe. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Unajua hii swali nikiuliza, mimi najua haina jibu. Silikuwa Mkristo mimi. Yaani nikiuliza swali usitajie Mkristo napata jibu ya kujibu. Hakuna. Mimi nimekuwa Mkristo, nimezaliwa katika Ukristo, hiyo jawabu hakuna. Mahali Yesu kaenda kanisa hakuna. Si kwamba naona kitu ambacho sijui. Sasa naomba usikie kanisa kuhusu maana yake. Ndio mwalimu wangu.
Ufunuo 2 inasema, mwalimu yeye aliye na sikio
11. Sasa kama uko na sikio,
na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
sikia neno hilo ambaye Roho anaombea makanisa.
Yeye ashindaye atapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Yeye ashindaye. Twende
Na kwa malaika wa kanisa
na kwa malaika wa kanisa
lililoko Pergamo andika,
andika.
haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Haya wenye maliza kanisani. Shetani huko Yesu akanyangi. Waislamu takbir, Waislamu takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kanisa ni nyumba ya bosi mkubwa.
Kiti cha enzi cha sheitani.
Manabii wa Mungu hawezi kanyaga hapo. Hiyo sio nyumba ya Mungu, Yesu aende. Jamaa ameingia baridi, umeniangalia vibaya. Pole basi, sio mimi. Hebu patie maiki. Unaniangalia vibaya. Huyu hapa wewe. Huyo huyo. Kaka, vipi?
Shida gani? Kwa salama.
Uko poa? Sema bismi. Eh? Sema bismi.
Hiyo mimi maana yake nini?
Unasilimu.
Mimi siwezi.
Eh. Eh? Kwa nini? Kwa nini huwezi kusilimu?
Kwa nini huwezi kusilimu? Ni kitu gani kinakuzuia?
Siwezi, nina dini yangu.
Dini yako ni gani?
Kristo.
Dini yako ni Kristo.
Kristo.
Haya, mpe huyu Mathayo 1:16.
Wapi?
Dini yake ni Mkristo. Asikia hapo inasemaje?
Inasema mwalimu, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu
Yakobo, asante. Mariamu aliyemzaa Yesu, mpe.
aitwaye Kristo.
Mariamu alimzaa Yesu, Yesu aitwaye nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
Jina ya Yesu.
Hakuna shida.
Nini maana ya Mkristo?
Kumbe Kristo ni jina ya nani?
Kupaka mafuta
Shida gani kwako?
Kumbe Kristo ni jina ya nani? Sio nini?
sio dini.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Rafiki yangu huyu.
Ako sawa? Sasa ako sawa.
Ako sawa. Ako sawa.
Kuna haya umetusomea hapa. Mtume alitolewa msikiti mtukufu. Na ukienda usome hiyo msikiti ilikuwa na masanamu ndani. Itakuwaje mtukufu?
Gani hiyo?
Si mwambie arudie ya Maka, si ilikuwa na masanamu?
Sasa naomba hiyo haya, msikiti wa Marko ulikuwa na masanamu, lete hiyo haya.
Nini?
Lete.
Ilete haya.
Yeah.
Wacha nitoe, wacha nitoe.
Haya, mpe atoe.
Iko hapa, Muhammad alifanya miungu kuwa mmoja.
Wewe usiongee sana, siko hapa sitoe.
Si iko hapa? Wacha nitoe. Wacha nitoe. Si
Haya, toa. Wewe ni msilimishe ukitoa. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Yaani ukiwa Muislamu ni raha. Raha kabisa. Unachukua dini ya mtu anatangaza dini.
ati
Msikiti ulikuwa na masanamu, lete haya.
iko hapa.
Soma.
Na walistaajabu
Ehe.
kuwajia mwonyaji anayetokana nao wenyewe, nao ni makafiri.
Ehe. Ehe. Naam. Naam.
Wakasema, huyu ni mchawi mwongo,
Eh. Ehe.
amewafanya miungu wote kuwa ni Mungu mmoja tu, Allah.
Eh. Ehe. Naam. Ehe.
Hakika hili ni jambo la ajabu.
Eh. Naam. Iko sawa, mbona mimi sioni shida hapo? Iko sawa kabisa.
Iko sawa?
Iko sawa, rudia hayo usikie vizuri. Ndio pole pole tu. Maiki ni yako, Qur'ani yako.
Ndio.
Rudia tena. Ehe. Kila mtu asikie.
Amewafanya
Anza mahali umeanzia. Mahali umeanzia tu.
nianzie
Mahali umeanzia wewe.
na walistaajabu
Na walistaajabu
kuwajia muonyaji
kuwajia mwonaji
anayetokana nao
anaotokana nao wenyewe makafiri.
wenyewe makafiri.
Ehe, twende.
Imeadhiliwa.
Maliza haya.
Wenyewe ni makafiri, imeisha.
Wakasema,
Wale makafiri wakasema huyu
huyu Muhammad ni mchawi mwongo,
Muhammad ni mchawi.
amewafanya
Wale makafiri wakasema amewafanya miungu yote.
miungu wote kuwa ni Mungu mmoja tu.
Kumbe wenye kusema ni kina nani?
Nini?
Wenye kusema ni kina nani?
Wenye kusema
Wenye kusema ni kina nani?
si ni Allah, si maneno ni ya Allah.